Ninaye Sala Jackson, yeye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Tutaongelea mengi kuhusiana na maisha, lakini pia tutagusia mantiki ya siku ya wapendanao ama Valentine katika maisha ya kawaida. Habari asubuhi na karibu sana.
Asante sana, mzuri.
Sala Jackson ni mtaalamu wa saikolojia katika eneo gani?
Masuala ya ndoa, mashauri ya wanandoa na kadhalika. Ndiyo.
Migogoro ama
Migogoro katika maisha ya mahusiano. Ndiyo.
Maana unapoongelea ndoa bila kutaja migogoro haiwezi kukamilika.
Migogoro yapo ya.
Sawa sawa. Na ndio maana hata ndoa ya kwanza ya ilikuwa ni Adamu na Eva.
Ndiyo.
Ilikuwa ni ndoa ile.
Adamu na Eva. Ile ni ndoa.
Ilikuwa ni ndoa.
Yeah.
Ndio ilianzisha migogoro, si ndio?
Ndio ilitokea migogoro. Ndoa zilianzia hapo na migogoro hapo hapo, kila kitu.
Hapo ikaanzia. Kuna mtu anasema tungempata yule nyoka, mambo yote yangekuwa mazuri. Sawa sawa. Hebu tuangazie kwanza. Leo ni tukio la Valentine ama siku ya wapendanao.
Ndio. Ndio.
Watu wengi, kila mtu hapo ukimuuliza Valentine kwako nini, Valentine kwako nini, siku hii anakuwa na tafsiri yake. Hebu tupe picha, kwa nini tukio hili lina tafsiriwa tofauti na tafsiri hii na tafsiriwa ipasavyo?
Tafsiri hii imejaa vitu vingi kama ulivyoanza kwa kusema. Utasikia mtu anaitwa Valentine huyu nani Saint, bado baada ya Valentine huyu ni bwana mmoja ambaye inasemekana alikuwa ni padri. Na kila kitu ina mianzo yake. Ni padri ambaye pale Rumi alikuwa wakati wa vita fulani vilivyotokea, na kisa kinaelekeza kuonyesha kwamba alikuwa jela baada ya kuwa anaelekeza kwamba maaskari wao miongoni mwa maaskari waliotakiwa wapigane vita ambao walihitaji kwamba mapadri waoe, na kiongozi huyo wa Kirumi hakutaka, Mr. Claudius ambaye anataka watu wasioe na kuolewa, lakini yeye akaweka msimamo. Na hivyo baadaye inaonekana amewekwa jela na kuwekwa jela, na anakutana na binti mmoja. Visa viko tu vingi, kana kwamba akasimamia kwamba lazima huyu amoe, ingawa kwa siri inavyoonekana katika historia kadha wa kadha. Lakini baadaye msimamo wake unabaki pale na kutokubadilika, ilionekana ahukumiwe, ikiwezekana kufa, na hivyo kuambiwa kwamba ikiwezekana ubadilishe msimamo wako, na ikiwa hutabadilisha basi itakugharimu kifo, na yeye amesimamia hivyo. Na tarehe hiyo 14 sasa Februari, ambayo ndio leo wengi wanaadhimisha, na kuonekana mwaka wa 270, mwaka wa 270, na kuonekana kwamba imefikia hapo, na sasa ndipo kianzo, kila kitu ina mianzo yake na inaanzia pale, kusimamia kana kwamba katika misingi ya Ukristo kwamba lazima mwanaume aoe, na huku imani hizo zikionyesha kwamba asioe.
Kwa hiyo ndio ilianzia hapa.
Imeanzia hapo sasa.
Aha. Kwa nini sisi tunakuwa na tafsiri kila mtu ya kwake?
Tafsiri hiyo kwa sababu inaonekana katika masuala ya saikolojia, kwa kuwa imehusisha suala la mapenzi. Sasa kila mtu inaamsha hisia zake vile atakavyoona, na mimi nafikiri kwangu iwe siku ya hivi, na huyu anasema kwangu iwe siku ya namna hii, na huyu anasema kwangu iwe siku ya namna hiyo.
Aha.
Na hiyo haizuii kwa sababu ya mihemko ya watu, lakini mengine pengine madhara yapo sasa katika tafsiri hizo.
Tuangalie hizo athari zinazosababishwa na tafsiri hiyo.
Athari zinasababishwa na kitu inaitwa mapokeo. Unapoingiza mapokeo kwenye kitu ambacho haswa kiini, msukumo, uzito wake hujui haswa, na bahati mbaya wewe sio kianzio haswa, unadandia tu basi lifti alimradi umeondoka. Na hilo ndiyo mahali sasa unagundua athari zinakuwepo, kwa sababu usipojua kusudi haswa, kama ulivyogusia habari ya Adamu na Eva pale Edeni, haswa Mungu alizungumza na Adamu, sio na Eva. Eva ndiye alizungumza na Adamu, ukifuatilia masuala ya Biblia. Lakini baadaye Eva anaingilia mazungumzo ya Mungu na adui wa Mungu, kwa maana ya Shetani, pasipo kuzingatia nani haswa aliyewekwa pale bustanini. Kwa hivyo hata leo athari ya wengi inaingia kwenye mkumbo huo kama matokeo ya kuingilia kitu ambacho huenda haswa hukijui chanzo chake, ingawa kila kitu ina mianzo yake.
Ukikutana na vijana wa shule saizi kuambia Valentine ni nini, watakwambia Tutaenda bichi, tutafanya nini? Umeona? Ukikutana na watu wenye ndoa watasema watatafuta sehemu waende outing. Na vazi jekundu linaingiaje?
Vazi jekundu sasa wanaonyesha kwamba kuna picha sijui ya mambo ya moyo pale. Unajua vyote hivi ni vitu ambavyo kuna picha ya moyo ambao ukiangalia upande wa wenzetu wa Ulaya humaanisha upendo kwenye mchoro ule wa moyo na kadhalika. Ni vitu vingi sana vimesheheni visa vingi sana. Hata hivyo ni matokeo tu ya kile ambacho hakikosi mianzo, lakini uzito unaweza ukapoteza. Yani inapoteza mantiki. Unakuja kuona haswa ni nini, kwa sababu kwenda bichi humo leo kuna matatizo mengi, na zaidi sana ukifuatilia sana ndani yake inapingana haswa. Una wenyeji na Biblia, una wenyeji na Biblia kiasi chake si haba sana.
Kiasi chake si haba sana.
Naweza nikakuomba unisomee kidogo.
Unaweza ukaendelea tukasoma.
Aha. Kwa hivyo wakati mwingi kuna vitu vingi ambavyo wakati mwingi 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 vina athari kubwa sana ndani yake, kama hivyo ulivyosema, kuna masuala ya mapokeo na kadhalika na vina athari kubwa sana. Tuone kitu fulani kinaitwa mapokeo. Kisa cha Biblia kinasema katika kitabu cha Marko sura ya 7:8, nanyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Unaona mambo yote haya sasa yanatokana na mtu fulani. Kwa hivyo unaiga alivyofanya mtu na wala sio yule aliyekuweka uwe mtu hivyo ulivyo. Na hivyo viungo ambavyo Mungu aliviumba vitumike kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, au ifurahishe familia leo. Lakini mtoto wako leo anaweza katoka ndio kama hivyo wako bichi, na vituko vitakavyofanyika vinakinzana na kusudi la kuumbwa kwake. Na hivyo ndani yake kuna tafsiri nyingi ambazo kwa kweli hazina utukufu hata hivyo wa Mungu. Ingali nimekueleza kwenye kisa cha awali kwamba ilikuwa inaonekana kama inatetea Ukristo, lakini Ukristo upi ambao ndani yake inaingiza uzinifu. Mapendo yapo, Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Amri inasemaje? Moja wapo, usizini, usiibe, usiseme uongo na kadhalika. Lakini wakati huo sikukuu hiyo imesheheni haswa upinzani mkubwa wa neno la nani? Wa neno la Mungu.
Na manyumba ya kulala wageni leo yatajaa kweli kweli.
Ya wageni leo itajaa vizuri. Mimba wake za watu watadanganywa na kuambia wewe zamani ulikuwa kwangu, zamani cha zamani akifanyi nini, na watu wengi atatokea mambo mengi kama hayo. Na katika mazingira hayo, hapo ndipo unaona athari kubwa sana katika jamii zetu.
Na ndoto za watu wengi zinaweza zikapotea kwa siku ya leo tu.
Kwa siku ya leo inapotea kabisa, kwa sababu kuna watu leo hata ajali itatokea, hatuombee hivyo, lakini vitu vingi vitatokea, ndoto nyingi, fedha mtu alizoziweka benki kwa sababu fulani leo itavurugwa kabisa mpaka inashangaza. Lakini unakwenda leo vurugu nyingi zitatokea. Mtu ambaye alikuwa na kichwa kama cha kwangu leo itabidi, wakati wenzako wana njozi ya kupiga bati, leo ataweka hata mawigi, nywele za bandia, kitu ambacho Watanzania wanaathirika. Kope za bandia watu wanataka kuweka mabaraza, lakini wao leo watatengeneza vitu. Watu wakitaka kufuga vitu kadhaa, lakini unaona vitu vingi vitaweza kufanyika ambavyo vingeleta athari kubwa sana katika swala la uchumi pia.
Aha. Hapo hapo tuangalie hali halisi ya maisha.
Ndiyo.
Neno wajibu lina athari gani katika maisha ya sasa?
Wajibu. Wajibu, upande wa athari sitauzungumza. Wajibu una faida, lakini kuwajibishwa kuna athari.
Faida.
Sijui utakuwa umenielewaje.
Aha. Wajibu na faida.
Wajibu una faida, ila kuwajibishwa ndio kuna athari.
Kuwajibishwa, tuanze na faida ya wajibu.
Aha, faida ya wajibu, utafanya mambo yako kwa wakati katika sura ya uhiari. Tuko pamoja? Katika sura ya uhiari, unapohiarika kufanya jambo kwa maana ya kuwajibika, kwa sababu kwanza uliwaza kwa hiari na unakusudia kutenda na utafanya katika nguvu ya uhiari, na hivyo manufaa yatakayopatikana, una nafasi kubwa hata ya kujifurahia, lakini hata hivyo kwa siri sana, kwa sababu ulifight, ulipambana katika viwango ambavyo vya kujitoa mno kuliko kile ambacho cha kuwajibishwa. Umemaliza japo ni nzuri, unasema ah, hivyo hivyo bana, lakini nililazimishwa.
Uhiari huo nataka ni uweke sawa. Kwa mfano, nimeamka asubuhi, hakuna mtu aliniamsha, nimekuja kazini kufanya kazi yangu, na nimeamka asubuhi, nimekuja kazini kwa kuogopa nisipokuja nafukuzwa kazi.
Ndio. Ndio.
Umeona utofauti hapo?
Huo sio uhiari. Ule ni kuwajibika kwa kuwajibishwa. Kwa sababu muda kwanza unakuwajibisha. Halo, ufike kwa muda huu. Na hapa ndipo Watanzania wengi wanapata madhara makubwa sana. Na hapa ndipo Watanzania wengi wanapofika hata kwenda kuomba kazi, Waafrika karibu wengi, nilichokigundua cha kushangaza, wanaenda hata kuomba kazi, lakini kiukweli sio kwa ajili ya kuwajibika. Anauliza mshahara ni shilingi ngapi? Huko ni kuwajibishwa na msukumo wa nini nikipate, na kama hakuna kitakachopatikana hataonyesha uwezo wake wa kile tunachokifanya. Wakati huo kwa wenzetu wazungu ni tofauti. Wenzetu wao wanatoa kitu inaitwa kujitolea. Kujitolea na wanapojitolea hivyo ni sisi ndio tunaona kwamba huyu mtu ana uwezo huo. Na vijana wengi mpaka sasa kwa eneo hili la kuwajibishwa, kwanza hawako tayari, na hivyo kuwajibika kwa hiari hawatanufaika kwa mazingira kama hiyo. Na ndio hapo Watanzania wengi tunako
Kwa hiyo nataka kusema mfano vijana wengi hivi sasa wanakimbilia kufanya betting na nini, ule ni wajibu wa kuwajibishwa, si ndio?
Ni wa kuwajibishwa, sio wa hiari.
Kwa sababu anasema naweza nikapata 10,000 ngapi?
Inaweza nikapata kitu 10,000. Ni vitu vya kubahatisha ambavyo ni vya kuwajibishwa. Ikiwa hutawajibika kwa hiari, mazingira yatakuwajibisha. Mojawapo kwenda kuiba. Ndio, yani ndio kuwajibishwa huko.
Ndio kuwajibishwa huko.
Itabidi ukaibe. Na mabinti wengi sasa kupewa ujauzito ambao hawakutegemea, kuolewa katika mazingira ambayo hakufikiri, kulazwa mahala ambapo hakutegemea, na hayo yote ni matokeo ya kuwajibishwa ikiwa hukuwajibika. Na hapo ndipo unaona umri wa wazee wengi leo hawatapata msaada hata kwa wazazi wao. Mtoto anafikiria, baba huyu hakuniwajibisha hata katika kunielekeza katika masuala ya utafutaji na kadhalika. Na wengi wetu tumeenda katika mazingira hayo. Sasa kutoka kuwajibika kwenda kuwajibishwa.
Aha, umegusia swala nyeti sana kwamba hata mzazi unaposhindwa kuwajibisha mtoto matokeo yake yanaweza kukurudia baadaye, si ndivyo? Umezeeka, mtoto anaendelea na maisha yake.
Yanakurudia. Ni eneo hili nisemee kidogo, kuna wazazi ambao hawajibiki mpaka hivi sasa. Unaona kabisa nyumba mtu anaweka house girl wakati yeye hana sababu ya kutokufanya kazi pale nyumbani. Kule ni kuficha makucha ya kutokuwajibika, na hivyo mtoto wako hatawajibika. Na kama hatawajibika, utamlazimisha kipindi fulani au umwajibishe. Unapomwajibisha na hakuona mfano wowote kielelezo kutoka kwako, mzazi huyo amemharibu yule mtoto na maisha yake yangekuwa katika hali. Na bahati mbaya sana, hapo ndipo hata Watanzania wengi tunakopotelea, kwa sababu mtoto huyo kama hakuona mfano kutoka kwako, aliona tu unavyomeremeta, unavyojitengeneza, kama Watanzania wanavyopoteza fedha nyingi, na huku wanasema vyuma vimekaza, lakini vimekazia kichwani, vimekazia kwenye makope za macho, vimekazia mdomoni, sijui makucha, rangi, badala wa watu wabadilishe rangi za ukuta na za mbati, rangi za... Sasa baadaye yule mtoto naye anataka apendeze kama vile mama anavyopendeza, bila kujua gharama ya kutokea hivyo. Kwa hivyo kwa njia hiyo, kama baba au mzazi au mama hakumwajibisha mtoto na kumwonyesha wajibu katika maisha, kutoka mzazi kwenda kwa mtoto, mzazi atawajibika kutoa fedha kwa mambo kadhaa, mojawapo kumsomesha bila kujua anasoma kwa gharama gani, na wengi wanachezea fedha, wanaingia disco na kadhalika, wengine kula mpaka ada. Na hivyo atawajibishwa mzee sasa kutoa fedha na kuzitoa pasipo mantiki yoyote.
Au kwenda kuweka dhamana polisi.
Ni dhamana, polisi, ile yote sasa anawajibishwa baadaye. Sasa hapa ndipo tunazalisha kizazi ambacho kwa kweli mpaka unasema ni balaa gani hii?
Ndio maana wanashangaa katika dunia sasa, unaweza kukuta mtoto ana umri wa miaka 3, 4, wa kike mathalan, anamwambia baba, baba naomba hela nikanunue rangi ya kucha.
Hebu niambie, baba anawaza kupaka rangi ya ukuta wa nyumba
Unajiuliza katoto kamejuaje kwamba kucha yake inatakiwa iwe na nakshi na nini?
iwe ya rangi hii? Yeah.
Kuna tatizo katika familia hiyo la wajibu.
Kuna tatizo katika familia la wajibu. Kwa mfano vizazi vingi, Watanzania wengi kwa sasa, nasikitika saa zingine wanahangaika, watu wanaongea, nasikia tu maeneo mengi huwa nanyamaza tu kwenye basi, vyuma vimekaza, rais aliyoko madarakani ni matatizo. Hasa unapiga hesabu, huyu rais afanye nini? Hivi akae kule barabarani, msitumie fedha zenu kwenye kupaka makucha rangi?
Hivi kweli akae madukani, msinunue mawigi mpaka mnamtukana Mwenyezi Mungu kwamba nywele ulizoniwekea kwa kweli hazifai, na fedha zinatumika pale. Hatua baada ya hatua, ili ufikirie kesho yake. Bwana Yesu akasema msiyasumbukie ya kesho, ya kesho itajisumbukia yenyewe. Itajisumbukiaje? Kwa maana ya hiki unachokifanya, usipoheshimu shilingi 100 ya sasa, utafikiaje 10,000?
Si zinajajaa, unasema ngoja zijaejaa.
Si zinajajaa, si zinajajaa, eh? Sasa ndoto hiyo ya kesho huwezi kufikia ikiwa ndio baba mtangazaji, kuna vidole hapa. Unaanza ndogo, ngazi hapa, huenda huku tena kuna kushuka kama unavyoona ilivyokaa ramani ilivyokaa.
Hapo hiyo inaitwa fainali hiyo.
Finali sasa, huu ndio umri wa kati ya kushuka na utakuwa umezeeka. Kwa hivyo ndoto ni jambo zuri, zuri kabisa, lakini vijana wetu cha kushangaza, wengi wanaokuja wanashauriana na mimi, ninawaambiege ninyi kuna hivi vyeti ambavyo vijana wengi sasa hivi wanatembea na vyeti kila kona, naomba kazi. Mimi nawaambia hapo mnamsukuma kiwete na toroli, unamsukuma kiwete kila mahali, ile cheti ndio ikuombee kazi, na kwa kweli cheti ikionekana inakufaa bado na wewe utaingia interview. Kwa nini cheti chako umesoma Mtanzania mzuri na umesomea kitu chako fulani, baada ya kuona ikakaa tu ndani ukajiendeleza na majukumu yako mengine, kwa sababu una afya, una nguvu. Kuna watu watakukuta pale, Akina Magufuli wamesaidia rais wetu, wameona watu kule viwandani, watu ambao hawana elimu wanatumikishwa. Anaambia unasoma darasa la ngapi? Anasema sehemu fulani. Si unaona amejinyenyekeza, lakini amekutwa na vyeo vingine vya kupanda na mishahara ya kupanda wapi? Lakini kazini, kwenye kujitoa na kujituma na kujihangaisha, lakini vinginevyo utakuwa mtaani na utawajibishwa. Maandamano mengi yanatokea, vurugu nyingi zinatokea, watu wanakuwa kwenye kuangalia tamthilia nyingi, maisha ya maigizo mpaka sasa ndipo mahali tunateseka.
Sawa sawa, punde tutasoma michezo na burudani na kisha tutarejea kuangalia sasa nini kifanyike ili wajibu usiwe na athari, kama tusije tukawajibishwa, si ndio? Baadaye tutaangazia hilo.
Ndio, ndio. Tusije tukawajibishwa.
Kuna rafiki yangu kipindi niko chuo tulikuwa tunapewa linaitwa boom lile, ile fedha ya kujikimu.
Yeah, ya kujikimu.
Alikuwa haingii darasani mpaka ishe. Anasema siwezi kusoma, yani nikiwa na pesa siwezi kumuelewa hata mwalimu. Kwa hiyo ataitumia kama siku 3, 4, 5, ikiisha ndio anaanza kuingia darasani. Ule ulikuwa alikuwa anajiwajibisha. Si ndio?
Kwa kuwa alikuwa hajawahi kuwajibika kuzipata. Kile ambacho hujakipata, na hapa ndipo Watanzania wengi siku nyingine nikipata nafasi ya kuzungumzia mikopo, kwa nini watu wanaingia huko. Sasa kwa kuwa hakuwajibika kuipata, itamwajibisha.
Na saizi inamwajibisha kwa sababu si anakatwa na bodi.
Ndipo yes, itamwajibisha alitumiaje vibaya, na hapo ndipo matatizo yanapotokea. Kwa hiyo ukiwajibika kupata chochote ambacho unadhani ni halali na ni cha kwako, halo, haitakuwajibisha, utawajibika nayo kuwajibikia vitu vyako fulani ulivyokusudia.
Aha. Sawa sawa. Naam, punde Oscar Urasa atakuwa hapa kwa ajili ya michezo na burudani, na leo ni siku ya Valentine's Day. Ni siku ya wapendanao, kwa Kiingereza tunaita Valentine's Day. Inahusu mambo mengi kama ambavyo tu mtaalamu wa saikolojia hapa ameibainisha. Oscar punde atakuwa hapa kwa ajili ya michezo na burudani, atujuze kile ambacho kimetokea katika viwanja mbalimbali. Nini kifanyike katika tukiwa tunahitimisha mazungumzo yetu?
Kinachopaswa kufanyika kikubwa kuliko zote, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba akiwa na akili timamu. Kikubwa sana kila mwanadamu amrejee muumba wake, kwa sababu kuna lugha hata nyingi mimi wakati mwingine napata shida. Watu wengi husema mtaji wa maskini ni nguvu zake, lakini mtaji wa maskini ni Mungu wake, alafu Mungu anampa nguvu, baadaye anaenda vizuri. Lakini jambo lingine, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, wale wa Biblia na napenda kuinukuu wakati mwingi, anasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kucheza, kuna wakati wa kufurahia, kuna wakati wa burudani. Kitu gani kinakuburudisha? Aha. Kila jambo linahitaji wakati wake. Kama wewe ni kijana anayenisikiliza leo hii, kama wewe ni mama, kama wewe ni baba, awajibike kwa nafasi yake Ili kuonyesha wajibu wake kama mama, kwa sababu anafanya hayo kwa ajili ya mtoto aliyemzaa kwa kizazi kijacho.
Sasa muda si rafiki, mengine utamalizia katika redio yetu ya taifa. Asante sana Sala Jackson, tumekuwa na siku nzuri kabisa, kweli siku ya wapendanao tumefurahi.
Asante sana. Amen.